Kwa majina mimi naitwa Milka Joseph. Mimi ni mwenyeji wa hapa kanisani, nina kama miaka 2 hivi. Lakini mimi nilivyokuja hapa nilikuwa na changamoto ya kazi. Mimi hapa ni mwalimu wa shule za English medium. Lakini nilikuwa kila nikipeleka barua kwenye shule ili nipate kazi, nilikuwa tu naambiwa kwamba tutakupigia simu, tutakupigia simu, yani hivyo hivyo. Kwa hiyo nimekaa muda mrefu bila kuwa na kazi. Lakini baadaye nikaja nikapata kazi sehemu kwenye shule fulani. Lakini nilivyopata kazi mahali pale nilikuwa silipwi mshahara. Yaani unafanya tu kazi lakini mshahara silipwi. Kwa hiyo hata nikija hapa kanisani unakuta hata sina sadaka ya kutoa na kaa tu. Sasa kile kitu kikaa yani sikipendi, mimi najisikia vibaya. Lakini mtumishi alikuwa kila wakati wa maombi hivi anakwambia mwambie Mungu kitu ambacho unakihitaji wewe mwenyewe. Basi nikaa namwambia tu Mungu, kwa nini nafanya kazi ambayo mimi silipwi? Nikamwambia Mungu, naomba tu unisaidie niwe na shule yangu. Basi nina rafiki yangu tukawa tumeorganize, tukapanga kwamba tufungue shule yetu. Basi Mungu akatusaidia, tulikuwa hatuna pesa kabisa, hatuna chochote, lakini nilikuwa kila nikija kanisani nazidi tu kumwambia Mungu kabisa kwamba mimi sitaki tena biashara ya kuajiriwa na kutokulipwa mshahara. Nataka unipe shule yangu ambayo naweza kuiendesha mwenyewe na najua kwamba naweza nikapata pesa na mahitaji yangu. Basi baadaye tukawa tunazunguka tu na yule rafiki yangu, hatuna pesa lakini tunazunguka tu tunatafuta sehemu nzuri ya kufungulia shule. Basi tukatembea hivyo hivyo tukakuta sehemu pako tu pamefungwa, naambia pamefungwa muda mrefu. Tukaenda tukaongea na mwenye nyumba tukamwambia tunataka kufungua shule hapa ya nursery. Akatuambia sawa. Basi baadaye tukamwambia gharama shilingi ngapi? Akasema kwa sababu nyie ndo mnaanza, mimi nisingependa kuwatoza kitu chochote. Mnaweza tu mkaanza kufungua shule, alafu baadaye mambo yakiwa mazuri tutakuja tu kuelewana kwamba itakuwaje. Na mpaka mwisho wa siku tukawa tumefungua shule yetu bila usumbufu, bila yani yule mwenye nyumba hajatusumbua kutudai sana. Lakini ni kutokana na maombi ambayo nilikuwa nimekuja hapa, maana ni muda mrefu nilikuwa natafuta kazi. Kwa hiyo ni mpaka sasa hivi mi na shule na mwenzangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo.
Ana shule.
Ndiyo, nina shule.
Si huwa waambie.
Wapo walioko hapo wanajua nina shule.
Ana shule.
Na ushuhuda mwingine tu wa mtoto wangu alikuwa hafanyi vizuri shuleni.
Tadini. Mwingine tena. Na wewe ni mwalimu. Twende.
Ndiyo, alikuwa hafanyi vizuri shuleni, nikaa sipendi kabisa, maana mimi napenda kumfundisha mtoto aelewe. Kwa hiyo mtoto wangu asipofaulu najisikia vibaya.
Ndio.
Basi nikaa naleta mahitaji hapa. Kuna kipindi fulani hivi ulisema walete penseli. Ni zamani sana, nishahadi sahau.
Ndio.
Lakini kumbe waliletaga penseli huku ukawaombea, baadaye akawa anaitumia kule shuleni hivyo hivyo. Lakini yani namshukuru Mungu sana. Juzi ameleta matokeo, amekuwa 3. Namshukuru Mungu sana.
Shangilie. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi.